Okay.
Je, ushawahi kaa chini ukajiswali kwa makini kwamba bodi inayosimamia uchaguzi wa shirikisho la kandanda humu nchini FKF inatosha kuendesha masuala makubwa kama haya? Hii bodi iliidhinishwa na nani na mbona iliamua kushirikiana na taasisi ya uchaguzi na demokrasia IED kuendesha uchaguzi wa FKF? Hii bodi iliidhinishwa na nani na mbona iliamua kushirikiana na taasisi ya uchaguzi na demokrasia IED kuendesha uchaguzi wa FKF? Hapa tuambiane ukweli kwamba tume ya mipaka na uchaguzi IEBC ndio ilistahili kushirikiana na bodi ili kufanikisha mchakato mzima wa kupiga kura. Kisa na maana, IEBC ina tajiriba ya kuendesha uchaguzi mkuu kama huu, kwani inaelewa mipaka na kila kona ya Kenya ikilinganishwa na IED. Kumetokea mara si moja changamoto na sintofahamu ya huku na kule katika uchaguzi wa matawi madogo uliokamilika Jumanne.
We had agreed that IEBC was going to conduct these elections. Midway, the Electoral Board decided that it is IED, who are not known to be expert in conducting elections. As their name suggests, they are Institute of Education in Democracy. So they are not been known to conduct any elections anywhere in the world.
Baadhi tu ya matawi madogo yanadai kutotendewa haki na kuamua kukata rufaa katika bodi ya rufaa ya FKF. Kwa sababu ya kukosa kujiamini, bodi ilichukua hatua mara moja Alhamisi na kufutilia mbali uchaguzi wa matawi na ule wa kitaifa uliopangwa kufanyika Disemba 18 na 22 mtawalia, na kusema utachapisha tarehe mpya wiki ijayo kama kesi hiyo itakuwa imekamilika.
Yes.
Yet the board is already